Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu. Ni The Weekend Update nikiwa Mwafreeka.
Rapture Scientist.
Ian Thiongo, the legend himself.
Yeah, na kama kawaida lazima tuanze na mental health ya hii raia isiyo ya kawaida, lakini before that wacha tukuambie jo, hii segment iko sponsored na Anonymous from Kisii. Anonymous from Kisii alisema iko nini is worth it, that's why we gotta work it like Missy. Iko nini?
Yeah.
Ekanene.
Yeah, so lazima tuanze jona with the elephant in the room. Na the elephant in the room is the shirt, you guy.
Mm.
Yeah?
Mm.
Yeah? Kabla naona tu umevaa shirt ingine jo.
You guy. It's a beautiful shirt, you guy.
Yeah, how's your mental health, you guy?
Niko sawa, I'm happy. Ni present from my baby, you guy.
Mm.
Hata hujui kutumia mic, you guy, teremsha mic jo.
Oh, niko sawa, you guy.
Yeah.
Pigwa kiss moja ya forehead come to your nursery school, you guy. Ilinirarukia mbaya.
Hey.
Haja kuna love hapa nje.
Yeah.
Si kama mnazireceive, but mimi nimereceive, you guy.
Yeah.
Love.
Yeah, sikia.
Love and affection, you guy. Eh?
Yeah.
Eh.
Mm.
Oh, so ulipatiwa shati ka gift?
Mm. Nilipatiwa kaa gift, you guy.
Ilikuwa kwani mko mna celebrate maandamano day?
You guys, sijui ni kwa nini nilipewa. Lazima ni find out. Sijui kama mtu wangu anapenda demonstrations ama ni nini.
Lakini
Yeah.
hii shati ilikuwa ni ya siku ingine, si yako.
Eh, eh,
Haikuwa siku yako, ile siku yako kuzaliwa.
eh.
Ilikuwa ni kuadhimisha siku ingine, you get.
Mm, mm.
Lakini
Siku gani hiyo?
Sina naona je.
sioni ni kama ni siku yako.
Siku gani hiyo?
Yeah, lakini unajua mi shida yangu ni nini?
Eh,
Yeah, this dude is in touch with his feminine side jo, 'cause cheki jo, shati iko na pinkish, handkerchief iko na pinkish pia, unaona?
eh, eh.
You guy jo, feminine side, eh?
You guy, handkerchief nilibuy kwa Oka, you guy, cheza chini.
Okay.
Nilikuwa na homa, you guy.
No, unajua ni test yako inaenda ikichange.
Yeah.
Eh, eh.
Yeah.
Ina ikichange. Ukiona pink kwa shirt unaitaka kila mahali sasa.
Mm.
Yeah.
Ndio wanasemanga white is a color, pink is a movement.
Oh, okay.
Eh.
Hey guy, I know a pink that makes me want to move.
Eh.
Yeah.
Nakwambia pink is a movement.
You guy, nilidungwa gift, you guy.
Yeah. Yeah. Okay.
Gift ni kitu ya maana, you guy. Unajua sasa bado ndo najifunza fall in love, you guy.
Mm-hmm.
Mm.
Oh, you're learning how to love again.
You guy, juu nilikuwa kwa baridi. Mm.
Oh, hii kumbe si love. Hii ni temperature unatafuta. Hii si love, hii.
It's the weather update na Rapture.
Yeah. Yeah.
You guy, niko kwa ile process ya kupiga simu za wana hawa, jo. Unajua ulitoka huko kitambo.
Mm.
Mm.
Oh, yeah.
Mm.
Moses oh, so
Mm.
Mm.
take it. What a rapture. Who's going to hang up? You? Oh no, it's you.
You no, you do fast.
Oh no, it's you. Sasa tuko ja, Buddha rapture jo.
Eh?
Weekend update napanga juu ya nini?
Eh?
Ira yako kumbe iko on the it's you. Yeah.
Eh?
It's yeah.
You guy, niko hapo.
So 1 hour mna discuss nini?
Mm?
1 hour mna discuss nini na hii?
Si kitu yote yenye najisikia.
Yeah.
Mm.
Oh, it's all about her.
Anything, you guy, anything. Hata kitaka to discuss Ruto, you guy, niko tu hapo. Mm. What is Ruto doing to us?
Eh?
Anything anataka, you guy.
Yeah, he's making it hard.
Love inakuwaga hivyo. Mm.
Making it hard to be romantic, eh?
Yeah.
Yeah, because saizi rapture ndio vile uko in love hivi. Wewe na demu yako mnaweza amua, let's just go kiss on the expressway. You najua saizi jo kuna vile protesters wako okay.
You got it.
Eh?
Okay.
Ni noma, unajua sasa dem akikuja kukutembelea. Mm? And then akwambie umpigie push.
Yeah.
Kamenuka, you guy. Unasikia mamawe, unasikia I want to leave.
Mm.
Are you not man enough?
Yeah.
You have to take me, you guy, jo.
Hey, man enough gani?
Eh?
Yeah.
Hey. Protester. Waja, protester ni mtu ametoka nyumbani akijua anaweza pigwa na polisi
Eh?
Mm.
na rungu na pia anaweza tandikwa risasi.
Eh.
Mm.
Huyu si mtu wa kawaida. That's the real man.
Mm.
Lakini saizi unajua pia ni poa for you single dudes, because dem akitokea Tuesday night, yeah, you get uko sawa.
Mm. Ni hadi saa tu.
Yeah, jo.
Sina kuambia you guy anakuambia umpigie push katikati ya hizo mawe.
Because
Anakuambia be a man about it, naambia eh.
Unamwambia don't push me.
Yeah.
Don't push it.
Be a man about it tena je.
Sasa hiyo ni Wednesday jo saa 7.
Yeah. Well,
Ukisema hakuna ndaye unaambiwa mwende tu mguu mpaka mahali mtapata boda boda ama kitu kaa hiyo.
I can see the roads are clear.
Mm.
Yenyewe, and the roads are clear.
Yeah, they are clear.
Okay, roads siku hizi ziko clear mbaya.
Eh?
But sasa nini lazima tuonge juu ya gift tushaipatiwa gift, because ulisikia mi Friday Night Live,
Mm. Mm.
Mm.
unajua iko nini
Yeah.
Mm.
tukiwa live niko nateta vile pia mimi jo, hii
Uko na
Mm.
ilikuwa birthday yangu jo.
Mm.
Niletewa matisho, hata mshaona kadhaa zile za black, unamoja black yellow, kuna ingine black iko na white hivi hapa chini.
Yeah, ni kali, eh? Ni kali, you guy.
Kuna zilikuja kibao jo, lakini unajua ni zile za lazima wa appreciate, but niko zile za ile, yani zile zawadi nimekupatia unaletea tu sati.
Eh.
Eh? Yeah, unacheki.
So ulitoa tisho ukarudisha vitisho.
Yeah.
Okay.
Unakubali tisho jo, sijui usipokubali tisho, itaka mtu hawezi toa vitisho jo.
Oh.
So mi nilipatiwa matisho kadhaa for nini yangu. Yeah, but Ian, when gifts gani ushaipatiwa jo?
You get the last one iliget, you guy. Ilikuwa nini? Nimereceive handkerchief,
Yeah.
sweatpants.
Oh, okay.
Sweatpants ya kiraya jo.
Oh, lakini yeah, Rapture si rahi shaitupatiaga story ya vile kuna time shaipatiwaga baby shoes na manzi yake. Manzi alikuwa, "Hey baby,
Yeah. Na arrive
No.
here are some shoes for you,
hapo, you guy.
Oh.
baby."
Oh, mimi sijaibuyiwa njumu.
Yeah. Oh, mi no, I think nishabuy, nishanunua kiatu, yeah, nishanunuliwa. Yeah. Sasa tuambie jo, yako iliendagaje jo?
You guy, ilikuwa ni 20, huh? 2018, no.
Yeah.
2017. You guys, hayo ndio tumechizishana na mama. Hiyo time tulikuwa boy girl dem. Ni zile za love. Guy, nimepigiwa simu. "Hello, how are you? There's a package for you at Kill House." Guy hata asha collabo na beshte yake. Mi niko wa sasa. You guy, that was the first time nishaitwa present, you guy.
Yeah, okay.
Yeah.
Mi naonyesha sehemu nyeti ulikuwa umefanyisha kazi.
You guy, hey, furaha mpwito mpwito.
Eh.
Yeah.
Ati Gill House wapi? Hii nashanga hizo ni ofisi gani? Nilikuwa nisha Google nini DHL Kenya wako wapi specifically.
Yeah.
Nimeenda pale. Aha, nikaambiwa, "Okay, niaje? Nimefika, I'm here. Okay, just walk in and just take your thing." Kuingia pale, hata si beshte yake.
Yeah.
Sa beshte yake amehire kabeshte kake pia kanipatia package. Ah, you guy, nikafungua nikapata nikakeki karaya kakona message, nikajua ni nani. Ah, okay. Pale ndani nikaguza, nikafeel hapo kuna something I can step in. Yeah.
Message ilikuwa?
Yeah?
Message ilikuwa ile "Love you till the last day."
Na. Ilikuwa your my story.
Yeah.
Because
Hey. You can nasikia hiyo?
ukienda WhatsApp yangu, ukienda WhatsApp status yangu inakuanga "What's your story?"
Ati ya my story.
Yeah.
Damn, you can.
Always.
Yani you learn something every day. Yeah. Rapture.
You're my story, you guy.
You guy was the story, you guy.
Rapture saizi uko na nini? Eh?
Riba iko ingine ni mimi, you guy.
Si nakwambia saizi Rapture.
Eh?
Ukikuuliza like, "Ah, so how was your day?" Rapture iko like, "I had a long day. But just give me, kwani what happened? Give me a few stories." You're my story. Dude, unasikia?
Yeah, that was hiyo
You
Learn, yeah.
ilikuwa deep.
guy, mi pia niko tu sawa, you guy. Nimepata shati, of course in future najua ndakuja kupata vitu zingine za maana.
Hey, okay, wacha tusikie you're my story.
So you guy, nikaenda nikotafuta place jo nita unwrap present.
Okay.
But unajua sasa ni lazima ningevutia you are my story, lazima ningejua huu ni nani. Yeah. Sasa lazima ningepiga. Yeah. Sasa oh, I see what you did. Nimefurahi nini. Ehe. Kaenda baesa fulani pale, niko na beshte yangu naitwa Jack. Jack ni matako. Kutoa tu hivi njumu, aniambia, "Hey, you guy, kwani hii uko primoli hii?"
Yeah, kiatu ni ndogo.
Ati kulingana vile najua hiyo mguu yako hezi ingia hapa jo. Kiatu kalikuwa kapienga, you guy. Yeah. So lakini sikuwa na try ku bruise affection yenye there's too much.
Yeah. 'Cause that's an honest mistake, najua.
Yeah, of course it was an honest mistake, yeah. Lakini nilimchapia, akaniuliza, "Ni aje, uli like ilikutoshea?" 'Cause pia yeye alikuwa na doubts. Hakuwa amenisize vizuri.
Oh, okay.
Eh.
Nsikia sasa ya kawaida.
Ah, ni za kiraya, ni za kiraya hiyo.
Yeah, okay.
Yeah.
Ah, ni za kiraya.
So mkafanya nini na hii kiatu ndogo?
No, tulirudisha pale Ngara kiraya.
Yeah, okay, mkapata ingine.
Yeah.
Okay, you are her story.
Yenye nani, yeah. Ndio niweze kukanyanga vizuri.
Hey, damn. Yeah.
Eh.
Damn, okay. Yeah.
Oh, juu unajua nini, Maempress wengi wale waga wana date zinaitagwa short dudes.
Yeah.
Unajua short dudes. Hii raya, sijui kama ni short dude.
Yeah.
Waga hawana noma ya nini ya presence.
Yeah.
Juu njumu number 6 wanga number 5 6.
Yeah, but he's a short dude. Yeah, you guys, usijishuku.
Mimi 8. Mimi 8.
We ni 8.
Ni vile anasema ati hizi short dudes. Unajua hii Raila ati hizi short dudes.
Unajua niko na dude inavaaga njumu hizo size 5
Yeah.
Okay.
6. Zinazo.
Hata ile raya ilikuwa inavaa hivyo, si Kafu. Kafu alikuwa anavaga.
Kafu baba.
Oh, kama alikuwa anavaa 5 6.
Yeah.
Ni ngovo jo.
Jo, zinabaiwaga bezi ya viatu za watoi.
Alikuwa anavaa hizo za kidemdem hivi.
So unapataga dem anakufanyia shopping.
Rwabe. At kid section.
Sa kitu funny ni kids shoes were more expensive than adult shoes. Sijui kama mshai notice hivyo. I notice ukibuyia mtu yako viatu. Mi like get viatu poa kwangu what nini.
Yeah.
Hata just kids clothes in general.
But yeah, between, I think ni between 3, number 3 and number 4. Ni very rare.
Yeah.
Juu twingine twa watoi nini nini ziko. But pia newborn ni expensive cause we'll go loss sababu mtu huyo ana grow in hours.
Yeah. Yeah.
So akikuuzia anajua ni ngumu sana apate ati anapatia na njumu za mtoi newborn cause mtoi hata atembei.
Yeah.
So he or she is always, amebambwa na mapero. Yeah, lakini ukitoka tu number 5. Number 5 ni mob, you guy. Number 5, number 5, 6. Ai.
Hapo ndio utakubali.
You guy, Roabi uko na, Roabi uko na kiatu, you guy.
5 6.
Oh.
Hata trousers, you guy.
Origi.
Yeah. Yeah, cause mi nabonga juu ya kaa saizi vile mjunior iko 8 years old, eh?
Hizi short dudes.
Yeah, nimekuwa nikitry kumtafutia tracksuits. Ni hard. Like tracksuit inakaa poa. Ni expensive sana jo. Yeah, kuna place jo nimeishi hapo jo, ziko on sale. Na ni 4,000. Yeah, karibu unajua ushaendaga kwa shop karibu toe zile za nitamshonea mimi mwenyewe. Kwani material ni pesa ngapi?
Nini?
Na nika iko nacheza jo.
Yeah.
Alafu unajua blanda moja, ukienda mahali vitu zinauzwa hiyo bei.
Yeah.
And then wewe peke yako ndo una complain. Raia zingine waga zinaanza kuangalia kama uko lost you guy.
Yeah.
Zinakumbuka kuna time nilikuwa na bayara yangu pia ka jumper. Kulikuwa hii time kumekuwa na njeve njeve. Sio mimi niko hapo jo nalia jo raia zinatoa do.
Yeah.
So, you guy.
Naona kaa tu mtiaji fulani.
Yeah, unakanga. Afu hiyo time ndo usipate raya iko na new money.
Eh?
Unajua raya za new money udharau pesa sana. Yeah, raya new money unasikia, kama ni maskini unafanya nini hapa?
Anakuambia you're looking for tracks.
Yeah, enda toy market.
Okay. No, anakuambia you're off track.
Yeah. Yeah, jamaa raya kuonyesha toy market is that way.
Yeah.
Yeah.
Jo.
You guy na pia toya wacheki jo.
Yeah, wachekagi hizo.
You guy jaribu. Toya wachekangi.
Azi mi nilishawambiaga. Mimi na second hand clothes tuliendaga hivi. Yeah, mi wambiaga si waso buy second hand clothes strictly for nostalgia. You get hii t-shirt I think nilibuy dongapi? Iko plain hivi, I think nilibuy sone ikiwa plain, si ndio? Ikiwa brand new. Hii jeans nimevaa, I think nilibuy domob. Ikiwa brand tu kabisa, nilibuy I think thou. Gay, mtumba ni 1500. Najua hivyo, buda hii ni origi jo, hii ni origi, cheki jo imeandikwa Levi.
Yeah. You guy, usiingililie beshti yetu Malcolm.
Levi, mi sijali, mi jeans ni jeans. Yeah.
Usiingililie jo raya, jo, usiingililie raya.
Usiingilie Malcolm.
You guy unajua muguza kidonda sababu watu wa mtush the only thing wanauzaga ni hiyo lebo.
Yeah. Yeah.
Ni lebo.
Juu nguo ni mzee. So ukiingililia lebo you guy.
Si nashindwa.
Hey, you guy huyu jamaa na Balenciaga jo. Imebeat mbaya jo, lakini unaambiwa Balenciaga. Nakwambia 10K.
Angalia hapo chini.
Anakuuzia hiyo Balenciaga.
No.
Yeah.
Imechapa design. Yaani ule jamaa alikuwa naye ule mniga US, yeye pia ali make sure ameitumia kabisa.
Yes, okay. Team Nigga US. Vitu zetu toka Asia jo.
Eh?
Ni za ma Chinese mostly jo.
Oh, si za
Okay, kuna zile mostly musikiaga hizo toka, kuna zile toka Asia na kuna zile yenye unza angukia maybe I'm nigga US. I don't know.
You guy just dharau brand. Hizi raia waga zinakusifia brand.
Najua ujinga. Si ndio nakwambia mimi sasa shida yangu gani, sina shughuli na hiyo, unacheki.
Eh?
Mi shida yangu ni poa ama si poa. Alafu sasa ikikam to siku hizi na try kuspend as little as possible. Na as little as possible, you guys mingi aka pale Jumia jo, na chafua nikitafuta offers. Alafu napata kitu iko brand. Sasa shida ni like unaonga unikiwa advice juu ya boxers, eh?
Boxers za Jumia jo zinakuwaga na shida moja jo.
Mm.
Kuna kitu inaitangwa quality control, hakunaga.
Mm. Mm.
So utabuy tu boxers ni mpya, zote zimeandikwa large. Zingine ni extra large na zingine ni small, you guy.
Mm. Mm. Mm.
Unatandika jo, unatry kuvaa boxer jo nakakaa dem mpaka unarukaruka hivi, uko like, ah, hii hainitoshi.
Mm.
Unaiweka.
You guy, hakuna kitu blanda kama hiyo.
But out
Mm.
of kama sita hivi utapata tano zinakutosha vizuri kabisa.
Mm. Mm.
Kuna moja tu ile. Kuna kamse kalikuwa anataka kwenda maandamano hiyo siku.
Mm.
So, kanini. But Gikomba ni nostalgia.
Oh.
Toi Market ni nostalgia. Hizi ni vitu aniacha na mtushi guy.
Oh, wewe uliachana na mtushi kabisa. Mm.
Mi kitu yote yangu ukiona jua tu ni brand, you guy.
Mm.
I'm the first one there, you guy.
Mm.
Unajua mimi nimetoka from poverty, you guy. So nishaiva hata ngoza second hand, you guy. Do you know how demeaning?
Ah, kwanza Ah,
You guy, do you know how demeaning that is?
you guy, kwanza hiyo kitu
Hapo jo?
Nice theory.
Yeah.
yani ilikuwaga inaudhi sana. Because nakumbuka kwanza sisi tulikuwa tunabuy ngodha ni second na ni ya kuchagua jo.
Yeah.
So unachagua the best among the worst. Zile nguo zilikuwa za kuchagua mbao mbao. Unapata moja ni kali lakini iko na shimo jo, you guy unarudisha
Alafu lazima uianike. You man, unajua kichagua ngodha waga nikaa kuangalia pesa fake.
Jo. Moja.
Ukiisha ngodha nikaa pesa jo.
Si ndio jo you guy? Eh? Umechagua vizuri, Hmm? Unataka kupata hiyo raia kufungie.
Yeah.
Unasikia raia next inakwambia iko na shimo nilikuwa nayo. Unamwambia wapi? Hapa chini. You guy. Unaambia usifunge hiyo wewe, hiyo raia ilikuwa ishafunga. Because unajua there's no way unaweza ambia mama ati ngodha ni mpya na iko na shimo. Hata alikuwa anamdanganya.
Yeah. You guys watu hucheza na poverty. Poverty waga serious.
Poverty ni ilikuwa inafanya tunabuy ngodha ya mtushi na ni mbaya sana.
Yeah,
Mm.
hii mingi hizo nimeziendea.
Mm.
Alafu kitu ilikuwaga funny ni ukienda Gikomba hata mpaka leo.
Mm.
Ukienda Gikosh inakuwaga tuseme umetoka side ya ziwa.
Mm. Mm.
Sijui kama mshaingia Gikomba kutoka side ya ziwa.
Mm.
Utakuwa unaona nje inateremka hivi, si ndio?
Pale kwa oh
Mm.
Unapita Starehe,
yeah, nimecheki.
Mm.
ukishapita Starehe unateremka hivi, kuna njia on your left inaingia Majengo, alafu sasa unapata ma3 zingine I think inakuwaga na ma 8B ama whatever. Kuna ma3 hapo, ma Nissan. Alafu sasa unaingia. Ukiingia hiyo Gikomba hivi, uteremke kidogo, unaanza sasa kupatana na mangodha za mamadha na mabra. Hapo unaona jo mamadha, za mamadha waga serious.
Manze jo zinakuwaga serious.
Unapata kama mother obese ameshikilia juu kingodha juu hivi, kinakaa curtain.
Mm.
Kinakaa curtain jo.
Mzee, inakaa flag jo. Hiyo ni ya nchi gani?
Yeah. Yeah.
You guy unajua kwanza bra.
Yeah.
Sijui walami jo form ni gani. Bra jo inakaa karai jo you guy jo. Mother jo ameishika.
Alafu wanazivaa sasa, wanazivaa on top.
Mm.
Anaing'ara. Lakini hapo ndio poverty imetufikisha jo you guys.
Mm.
So wezi.
Raya nini? Alafu hizo raya za kuuza hizo mabra hazinaga noma. Zinaambia mother pima, nini? Pima kitu. Juu unajesha stretch. Si ati ni kitu ishavaliwa ati ni kitu isha.
Oh. You guy, lakini alafu unajua raya zinapenda mtumba design, hata huwezi ziconvince otherwise.
Ai. Mm.
Mzee hiyo msataanza hiyo story za oriji, story sijui za nini. But sasa nini, wacha tubonge pia juu ya presents juu. Na presents waga tricky ni birthday presents, especially birthday presents amongst lovers. Cause kuna kuwaga na hii ujinga we as lovers hupenda, ile like I want to surprise my lover.
Mm.
Unajua? Na kusurprise your lover inaweza end up in two ways. Unaweza end up unajua, mki confess your love na your love go much deeper, au mnaweza end up mmekosana. Na the easiest way kukosana ni happy birthday baby.
Mm.
Unajua? Alafu signed no, hakuna kitu imesainiwa.
Mm.
Si ni kama nilireceive you're my story.
Ama yeah.
Mm.
Unacheki, you are my story, haijasainiwa.
Mm.
So if you have three stories, you get
If you have a book.
inaenda kujulikana.
Hiyo ni noma. Hiyo ni noma.
Yeah.
Watu waseme mapenzi yao mapema you guy.
Yeah.
Mimi sitakagi surprise.
Yeah, lakini sasa ukitaka kujua, unajua ka boy kuna kuwaga na ile face mtu hupitia ile we ni ka player, yeah?
Mm.
Na other players out there who respect the player. Kama mimi unajua, nilishaipitia hiyo face and I respected other players. Lakini you guy kwa hii room moja jo kuna player hater you guy. Unajua dudes who hate you guy.
And the dude hates so much maka we had to hide him from the camera. Hey, hater.
You guys love drama, you guys.
Yeah.
Ai, ai.
Hii hater inaitwa Ian.
You guys a sucker for
Eh.
Hey, ishaitupatiaga
drama.
Eh.
story ya kudeliver cake jo.
Mm.
Yeah, you get.
You guys nishapewa order moja pale back in the days. Kambo sasa hii keki ifike around saa 5. Juu kwa hizo ofisi, I don't know walikuwa na deal na nini. I think my insurance, yeah.
Yeah.
Around saa 5 akuangi that busy. So ukienda pale nikapewa directions, nikaamba kuna kitu ingine nafaa kupeleka, yes, a pair of shoes. Again nikiangalia pale threading na nini leather, naona ni origi but ni mtushi.
Yeah, yeah.
But naona hapa ametoboka. So kiad na keki yangu ilikuwa 3K at that time. Njumu ni 3K. Naona hapa nimebeba package ya 6,000.
Yeah.
Nimeenda pale, kapanda stairs, reception. Yaje, hii ni ya nani? Boy fulani, the name.
Yeah.
Nikamwazieke pale. Na huyu kijana leo, ni siku yake kweli.
Mm. Mm.
Zinakuja kuja. Nikapeana. Kadungia nani client. Ni aje?
Ndio kumalizia.
Mm.
Nishamaliza. Wewe ndio umeniweka.
Mm. Mm.
Umempeleka saa hii?
Mm.
No, yeye alikuwa amenidungia before.
Yeah, dem.
Niko pale Kimathi Street because nilikuwa na cross hizo area za INM. I think office ilikuwa hapo. Kanicall. Nasema umefika? Mi bado sijafika but I'm almost. Uko sure hujafika? Na mi sijafika. Wewe fika uniambie. So kupenda kupeleka, nikaambia huyu kijana ako lucky. Gae nikaambiwa niweke keki kwa hizo zingine.
Mm.
Gae yangu ilikuwa number 3 jo.
Yeah.
Gae think ilikuwa inapangwa na time.
Nako ilikuwa kilo ngapi?
Mm.
2, zote zilikuwa 2.
Yeah, 6 kgs you get.
Yeah.
You guy.
Guy jamaa ilikuwa ni heavyweight.
Yeah.
Nikapatia nikamwambia na hii karatasi pia ni hapo.
Eh.
Sawa.
Mm.
Kijana.
Mm.
Unajua sasa receptionist alikuwa, kijana.
Receptionist ni mtiaji kaa wewe. Yeah, yeah.
Hadi ana include watch hiyo. Hebu kuja uone. Hii ni ingine. Na yuko wapi? You guy ya yenyewe hata sikuicheki.
Yeah.
Nikapigia client. Ni hata sikuwa haja na raha yacho.
Mm.
Yeah, yeah.
Where my money is? Ni aje nimefikisha. Ulikuwa unasema uko sure umepeleka saa hii? Nimepeleka saa hii. Hojo alikuwa amenipigia simu, akaniambia thank you. Ati nimemsurprise. Na kama umefika saa hii, mi ndio niko surprised.
Mm.
Yeah.
Kamwambia yenyewe pia mimi nimekuwa surprised. I thought keki ni mimi peke yangu napeleka.
Eh.
Lakini nimeweka hapo karibu na hizo zingine.
Mm.
Yeah.
Mahali nimeambiwa niweke.
Yeah, vile ni hater.
Si ndio nashindwa jo.
'Cause mimi
Unamezeshaje hii raha isiyo ya kawaida?
You guys alikuwa ashaambiwa thank you na ni keki.
Mm.
ninge flip hiyo script yani.
Na alikuwa ashatumia picha ya keki na mimi nimeleta ingine.
Mm. Eh.
Nani amechomia mwingine?
Eh. Mm.
Na nikamwambia okay sawa utanimalizia.
Mm. Mm.
Alikumalizia.
Alimalizia you guy.
Kila lakini we ni hater jo.
Mi si hater.
Mm.
Mi ni mtu wa client.
Gapo. You guy lazima yeah, rapture.
Umepata nini?
Mm.
Lazima jo boy child akuwe protected jo.
Aya.
Hey, mi hapo ningetetea boy child. Ningekuwa like, nini?
Mm.
Nafikiria maybe ni vile alifikiria alijua unaenda kumsurprise. Na maybe atakuwa busy akasema wacha. Yeah. Nilipiga reception yao. Yeah, I don't know. Guy mtetee jo.
Aje.
Mm.
Sawa niambie kuna keki zingine. Wewe umeona nini? Na namwambia tu what.
Mm.
Unajua sasa ni tricky cause neza kanyagi information fulani. You guys, my balance yangu bado iko hewani.
Yeah, yeah.
Yeah.
Na so kim heartbreak alafu amwe kuzima simu akilia.
Mm.
Aje.
I go, just go eat the cake. You know, if you deliver, you're going to pay it
Mm. Mm.
Ai.
yourself.
Ni aje receptionist.
Anaweza kataa kulipa?
Sasa nimerudi tena. You guys nachukua brungo zangu. Hata hiyo njumu.
Mm.
Yeah.
You guy, Joe. Well, yeah.
Ah, hiyo ni serious. Hiyo ni serious.
Yeah, abs.
Lakini hiyo ndio iko na bahati. Unajua ukuletea, unajua raia kaa sisi tujai bekiwa hata kamoja. Kwa hivyo unapata mbili.
Yeah, yeah.
Si siri.
Mm. Mm.
Birthday yako ni ile kitu utajibaia ama ile kitu yenye mother alikubaia.
Yeah, yeah.
Lakini kama uko na dem anakubaia keki uko tu na bahati you guy.
Yeah. So you get history ya nini unaonaje?
Mm. Mm.
'Cause kiliwaga tricky nikaweka boy ukiwa na madem kadhaa na watu wajue birthday yako, wajenza kuingiza kwa shida ijuani.
Mm. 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 Mm.
'Cause if they deliver a gift and they don't sign with their name, yeah.
Mm.
Hey, 'cause mpaka inafaa kufika hiyo level ya baby, I like it when you write the name
Mm.
Mm.
lover whatever. So najua huyu ni anasainingika, yani lazima you get
Eh.
Mm.
unazafanyaje ndio usishikwe.
You guy hapo lazima ucheze kaa wewe. Mm. Aka unajua kuna mademu watatu, lazima ukuwe na birthday tatu na uandike kwa diary.
Yeah, oh.
Mm. Mm.
Mm.
Mmoja April, mmoja August,
Mm. Mm.
Mm.
mmoja Dec.
Yeah.
Ukiongeza wengine unatupa January. Ukipata tu keki kwa mlango unatoa diary. Thank you Lilian.
Yeah.
Shida ni hiyo siku yenye umeletewa keki.
Mm. Mm.
Ikiwa pia bado ulikuwa na date.
Yeah, yeah.
Hey, you guy. Na ule ajua birthday yako si leo na uko na keki.
Mm.
Katanuka, lakini lazima ucheze poa. Juu kama birthday ni one day ni hivyo.
Naanza kwani?
Mm.
Mm, mm.
Yeah, yeah. Yeah, lakini 'cause ni tricky jo.
Mm.
Mm.
Hasa sasa shida ni I think ni ira yego inasema vile madem penda trend sana.
Mm.
So
Mhm.
Mm.
jua.
Mm.
So like if there's a trend going round ya men, madem watasema like I'd want my man in 1 2 3.
Mm. Mhm.
So unapata jo dem yako usikizaga ni vile kitenge na, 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 na.
Mm.
So ameamua jo ameenda amekutengenezea kitenge jo. But sasa mwingine pia amekutengenezea kitenge na ni a different color you get.
Mm.
Alafu zimekuwa delivered.
Mm.
Alafu the same, tuseme hiyo the same, kila dem ana assume, yani kila dem anajua your real birthday.
Mm.
Kwa siku hizi pia ku hide birthday ni hard you get.
Mm.
Unajua kwa nini?
Ni hard, yeah.
Mm.
Social media jo.
Social media.
Apart from social media kuna Safaricom you get.
Mm.
Safaricom unaamkanga asubuhi telenen, it's your birthday, take 1 GB.
Mm.
Ah, you guy una oh.
So dem akiona simu yako iko like, ah, this is what's on M-Pesa.
Mm. Mm. You guy una kolira ya Safaricom. Unaitwaje huyu guy? Ni Njenga ama ni nani?
Mm.
Yeah.
Mm.
Ndegwa.
Ndegwa.
Mm.
Mm.
Unamwambia Ndegwa ni nini? Unataka kuvunja familia za watu? Nilikuwa nimesema birthday ni August. Nini message? Juu unajua pia you guy kanaweza kunukia.
Yeah, yeah.
Juu unajua most of the hizi raia waga zinacheza. Mm?
Mm, mm.
Zinacheza hizo magame, ma players, nini nini.
Yeah.
Waga ziko na mademu wenye wanazi surprise.
Yeah, yeah.
Yeah. Huwezi kuwa tu wewe ndo unabuy gifts na uko na mademu watano. Hii uchumi ikubali.
Mm. Yeah.
Na hii uchumi ikubali.
Mm.
Pata yako na mademu wawili au mademu ndo anamjenga.
Mm.
Mm.
'Cause kulikuwa na story hiyo China. Mlicheki ile ya China?
Mm.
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 I think ilikuwa dem moja. Ilikuwa dem ama ni chale? I think ilikuwa dem.
Mm.
Ule alitrick, alipatia na birthday moja. Kuna date raya kaso moja jo. Alafu hizi raya zote zikatuma iPhone. Hamkucheki hiyo story?
Zi.
Sika ilikuwa dem ama ilikuwa chali?
Mm.
Ama I think ilikuwa chali fulani jo.
Mm.
Yeah, jo. So kila raya ilikuwa na iPhone worth millions jo.
Mm.
'Cause iPhone kaa saizi wewe try imagine kuna iPhone za tuchwani.
Mm.
Kama mpatiwa iPhone 4 na mademu 4 tofauti.
Hey, you guy.
Hiyo ni mita.
Hiyo ni mita zikiwa kwa box.
Hiyo ni mita. Mm.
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 Alafu kiunbox yoyote bado ni like, oh, I gave it was space gray.
Mm.
Ah, don't worry baby, you know.
Mm.
Mm.
I like it's they mixed up the colors but the gift.
It's
Thank you for the gift. Kumbe umechukua moja ile katikati ya zote.
Ukakinda hizo zingine.
Yeah.
Mm.
You get unacheki tu.
So, rare so.
Kulikuwa na story ya nini?
Mm.
Ilikuwa ni iPhone birthday gifts. Ilikuwa ni China ama kitu kama hiyo jo.
Mm.
Wacha nicheki kama ilikuwa ni China. Hamkusikia hiyo story?
Zizi.
Zi, zi, zi.
Yeah, jo, kuna nini? I don't know kama ilikuwa ni dem ama ilikuwa ni chali. Okay. Sikumbuki ilikuwa nini, but one day nita research hiyo story alafu tutabaki.
Mm.
Walikuwa Japanese, ilikuwa a Japanese man arrested after dating more than 35 women.
Mm.
Yeah. So alipata hundreds of pounds worth of birthday presents.
Mm.
Alafu most of them pia ilikuwa mama iPhone kibao.
Mm.
Kulikuwa na story kaa hiyo. But sasa hii ile ya
Eh.
Mm.
kitenge nilikuwa nasema demo akiwa kutumia vitu tofauti you get. Ukipata shati mbili, hiyo unazitandika filter.
Mm. Ah.
Unazitandika filter.
Mm.
So sasa unajua, alafu na make sure ni black and white, so color haiko. Thank you baby. Unawatumia wote wawili. Yeah.
Juu nini?
Sasa unaweza kibonga naye kwa simu unauliza, so why did you choose the color that you chose? But either in this shirt, which is your favorite color? Guys, zote ziko na green. You're attention. Green. Apart from the green.
Unajua vile majamaa tukuangi rada na makala.
Ama unaweza tolea tu dem yako. Inaitwa siku hizi inaitwa gaslighting. Unajua gaslighting you guy?
Gaslighting sijui.
Hiyo time unafanya dem feel ni kama amechizi na hajachizi.
Kichakula gaslighting.
Gaslighting waga ni ile unarushia mtu noma, kurushia mtu noma. Ile time clearly ni fault yako.
No, yeah, it's red.
Unacheki? Hey, so dem alikutumia tu shirt yako ya pink. Ushamtola it's blue. I received a blue shirt. Ile raya delivery kwa mimi nilipeleka kitu ya pink huko like. So umeficha sasa ile ya pink jo.
Yeah.
Yeah, so ushajua ya pink ni ya nani?
Hiyo raia unajua hizi raia za delivery zimeangushiwa na mamob sana.
Yeah.
Ngori mingi sana. Juu mi pia nishaangushia raia moja ya delivery ngori.
Anikumbusha.
Iliniletea the wrong pizza, you guy.
Yeah, oh.
Na pizza sikulangi all the time jo. You guy nilizusha jo. Mpaka watu hiyo wako kama Buda anazusha hivi jo.
Yeah.
Watu hiyo walinyamaza wananicheki. Hii ni nini? Nani alisema hii meat? Wewe, you guy jo. Nilikuwa nataka chicken, you guy.
You guy poverty. Yeah.
You guy raia ananiambia, unajua zilikuwa mbili. Sasa ni kama nimekosea. Namwambia rudisha hapo wewe. Watu hiyo wako si umwachie.
Yeah.
Tunamwambia leta ya kuku bwana, hii ni nyama gani?
Okay. Rapture, stay away from some things you get.
Hii anajalizisha kwa nini?
Yeah.
Pizza si kitu ya everyday.
Yeah.
Ni kitu ya once in a while. Kitu ya once in a while hufai ku make mistakes.
Yeah. So jua kitu funny ni I think in the first world inakuwaga like poor people's food.
Eh?
Unajua hiyo? Pizza. Like kuna zile joints za pizza zile mtaenda pale ikuwe ni expensive nini. Lakini kuna hizi place za kawaida ile tu like whatever.
Kama hizi base zetu si they are not the best.
Oh, hizi ma pizza in.
Hizi ma in they are not.
Ah. Oh.
Alafu unajua States waga big kushinda hii yetu ya? Yeah, States wako na kile unajua States vile raya ni nono jo.
Oh,
Kuna hii size yetu ile tunaita large, alafu hao wako na hiyo ni kama ki super large you guys, ni kikubwa.
Humongous.
Paka unakishikaga, unashikaga kislice kimoja hivi jo hiki.
Oh.
Tikile zile raya unaona jo. Hizo unaona vi serious jo. Pale ni yeah, asi tunagongwa ni vile unajua kwetu inatreatiwa kama dish ya kipunk, kule inatreatiwa tu kama dish ya time hauwezi afford organic food.
Kwa hivyo sisi tunagongwa.
You guys, sembe ukifungua tu ka stoka sembe na sukuma wiki. You guys, alafu sembe unaiserve ikiwa ndogo jo. Place kama tuseme place kuna ma Democrats ama liberals, place kama California you guys. Organic food.
At raptures.
Kwa hivyo sembe na sukuma.
At raptures.
Uko naga nani vile Lupita aliendaga pale akibonga na Letterman, yuko like kale.
You know, we call it Kumawiki
You guys sukuma wiki na respect you huko jo. Yeah.
Oh.
to help you push the week.
Ay, ay, ay.
You get Kenya raya zinaishi Mathare na zinaishi Kibera, zinadishi jo kawa lami wako Beverly Hills jo.
Eh? Eh.
You get.
Hey, you guy, usifanye jo nianze kujichocha jo kwa MP.
Kale kasukuma wiki ni vegetable. You guys kwa kikapiga jo, unakapiga tu pale ja. Unajua hii inakuwa the main thing ni ile hashtag.
Eh.
Piga kasukuma wiki pam, hashtag keeping it organic. Lakini unajua kikapiga nikaa uko na shida.
You guy
Oh.
Kula sukuma wiki.
Nimeelewa, nimeelewa.
kamrenda you guy.
So nikipiga hizi picha za juu Kenya, unajua raia zo piga picha, food picha online, hazipigagi kitu kaa sembe na sukuma.
Yeah.
Tunaonanga hiyo ni kuchoma.
Yeah, piga sembe na sukuma.
Tunaficha hizo huko. Kwa hivyo nikipiga nione mlami amelike, si ati ni mistake.
Yeah, as long as we
Anaelewa.
Anakurank.
alafu we Rapture, lakini kitu moja ile lazima make sure ndio wasijue ni umaskini, eh?
Eh.
Make sure sembe ni ndogo. Isikue sembe.
Little, little serving.
Ushachikiki ocha vile huwa. You get ocha ushaonaga. Ocha mnaendaga, sembe ni big hivi.
Ishacheki. Eh?
Yeah? Alafu jo kasukuma ni kadogo.
Nikakuguzisha.
Yeah, nikakuguzisha.
In fact hata sahani, you guy, kuna sahani za hiyo sahani ndogo kabisa.
Sembe ndio. Yeah.
Za kwa market. Za sukuma.
Za kuweka sukuma.
Za sukuma.
Ama unakiwango supu jo.
Hizo nazo.
Eh.
Supu ni yaku. Yeah.
Akudip.
Lakini sembe ni bigi. Sasa unajua hii yako inafukwa sukuma ni mob, you get
Mm.
Eh.
kasembe ni kadogo.
Mm.
Yeah. Machikia afu umeandika watching my carbs.
Mm.
You get kumbe watch carbs ni Ruto jo.
Mm.
Ruto amekutandika design. Nafikia nikikula hii ugali yote. Yeah.
Ah, eh.
Ruto anafanya raya zinaenda ku lose weight.
Eh.
Unajua hivyo?
Yeah.
Eh?
You guy, Ruto anaenda kufanya raya tunaenda ku go healthy, you guy.
Mm.
Mm.
Because first of all, juu nyama imekuwa expert kwa tukikula more vegetables.
Eh.
Mm.
Alafu unga ni expert, so itabidi reduce the portion of carbs, you get.
Eh.
Mm. Mm.
Huko. Yaani raya zinakuta, oh, what's your fitness regime?
Eh.
For like Seki, Kenya kwanza.
You know, the choice. My choices.
See, yeah, Kenya kwanza.
Kenya kwanza. Kenya kwanza.
That's your oh, yeah,
Yeah.
Ah, eh.
nimesema regime.
Juu hata substitute ya nyama, you guy.
Chiki, nimechoma.
Mm.
Ni what's your fitness regimen at regime?
Mm.
What's your fitness regimen?
Regime.
Yeah.
Regime.
Mm.
But this time inakuwa the Kenya kwanza regime.
Nini? Mm.
Yeah.
Juu hata sahii unajua substitute ya mayai back, ya nyama back in the days ilikuwa ni mayai. You guy, mayai huwezi toa kwa shop, you guy.
Eh, mayai zimekuwa ex.
Na unajua ukibuy mayai moja unakaa weird.
Zimekuwa explain?
Mm.
Kuna kitu huwezi buy moja.
Yeah.
Yeah.
Unakaa ka serial killer.
Mhm.
Unaona mayai moja unafuatwa.
Yeah. Yeah, jo, kuna nini jo?
Yeah, bana.
Yeah, but
Mayai zimekuwa expensive. Saizi inaelekea kwa mbao.
Mm. Ati naelekea kuwa mbao.
Mayai moja.
Kuna za mbao.
Nilibuy 17 bob.
yeah.
Yeah, mayai ni mbao.
Oh.
Ukijitupa kuna mtu alikuwa analeta kienyeji.
Mm.
Tukienyeji wanga tudogo lakini.
Ni kadogo na ni 30 bob.
Mm.
Kaafu kana kuwaga yellow ndani.
Mm.
Ako ndio ukizichapa zinakuwaga yellowish kabisa, ndio?
Nilimwambia tu live.
Mm.
Nimwambia mayai mbili siwezi nunua 60.
Mm.
Na ni tudogo jo tunakaa kweli.
Lakini kienyeji jo.
Mm.
Sasa ni kule mayai kienyeji, ai, nakwenda huko. Ikiwa kuku ni tofauti bwana.
Mm.
Unaniuzia spams ya kuku hiyo pesa yote. Unatolea raia za ovyo mpaka inashindwa ni gani hizi. Jo, kuna nini?
You guy unajua hizi raia huwaga zinauza mayai ya kienyeji. Saa zingine naonaga sai juu unaweza enda upate juu zinakuwaga white.
Yeah.
Kuna white kubwa na white ndogo. Sasa mi huwaga naziogopa sababu najua kuna wanyama wengi wako na mayai. Si kuku peke yake.
Mm. Mm.
Yeah.
Na hizi raya zimetoka Ocha. Na Ocha kuna maforest.
Mm.
Mm.
Na ka snake
Ila
Unaweza kuona nini mayai za parrot you guy.
man hapo.
Mayai za parrot si mbaya.
Unajua mbona?
Mi niliwaambia tu vile last week, niliwaambia mayai za nyoka ndio naogopa.
Mm. Mm.
Mayai za parrot mi nitakuwa tu kuku ni kuku bwana.
Na za hizi manini hii yenye inaitagwa ng'ang'a hii si eagle.
Eagle.
Hii yenye inakuwaga jo inakosa adabu jo hiki.
Vulture.
Hii yenye waga inakunia hapa Nyayo Stadium ama ni Marabu stock.
Marabu stock.
Yeah. Sikale tulibongaga juu yake ile raeko ime.
Oh, ile raya nini ya
Yeah.
Si
Kuna tembea na ingine.
pale Nakuru.
Yeah, jo.
unaweza uziwa mayai za hizo stuff.
Kuna tembea na kulikuwa na raya mpaka Nairobi, si ndio?
Mm.
Kuna hii raya moja kuna tembea na ingine tao. Kama ribu stock fulani. Kama konda miguu jo. Na kalikuwa kanafuata hii raya jo.
Mm.
Mm.
Shinda jo ni aje jo.
Mm.
Iko nene. Yeah jo.
Nani Marabu stock ni inafuata raya.
Yeah, hey, kuna fuata yeah.
Eh, you guy, tough times.
Ilikuwa inafuata raya jo, zinatembea nayo jo kila pahali.
Guy, we are being preyed on.
Yeah.
Hiyo ndio kitu hata raya za ghetto waga zinaogopa kukula.
Eh. Eh.
Mm. Hiyo ndio najua kabisa.
Yeah. Na you guy unajua ile mimi najua niko sure ni kuku kienyeji ingine proper you guy.
Yeah.
Mm.
Unajua ile ni nyama ingine.
Raya za ghetto waga zinaiogopa sababu ya harufu.
Unajua
Waga inanuka.
Mm.
Mm.
You guy unaiosha tu na mafuta mzuri na nyanya.
Nanuka aje. Hata ukidish. Guys.
You guy unajua nini? Mimi nafikiria kunafaa kuwa na hiyo like msee anafaa kuanzisha tu reality show.
Eh? Mm. Mm.
Mm.
Yeah, things that Africans don't eat, you guy.
Mm.
Mm.
Kutu pale tu katikati ya tao jo karao wa traffic pale nini Nyayo wako yeah.
Mm. Mm.
Kuna jua umehepeshana na nini umeshika alafu umeivunja shingo. Siendi kuuzia mtu because I don't think ni illegal kuidedisha, si ndio?
That's what it's for film.
Si illegal.
Yeah.
It's for film.
Alafu kata tule tumguu tunaikatia tu kwa highway. Yeah. Unaenda YouTube jo content creator. Shida ni pale jo umekapasua vizuri jo umeka, yeah?
Ay.
Kwa kijaka ni umeka chielo umeka
Mm.
Mm.
fry vizuri udishi alafu dedi. Kumbe the ancestors all along knew hii kitu inakuwaga poisonous.
Ay,
And you never know. 'Cause sijaona mchinese akikula hizo mawareva
eh. Eh?
Mm.
yeah.
Si hizi birds zinakuwaga nini, hata ingine itakuwa ng'ang'a.
Ika kitu.
Ng'ang'a ni gani tena?
Hii yenye kona biki yenye nakakaa. Si, ni, Z inakuwaga kuna colors, color tu dark.
Oh, kile kinono. Yeah.
And then ukitoa nini, tushajaribu kuichinja tukiwa watoi. Ukitoa feathers, badala ya vile kuku waga white skin, hiyo ni black jo.
Oh. Lakini kuna kuku za black. You guys hujui jo zile.
Ni black jo, you guy.
Hujui I think ni Peru. Peru kuna kuku za black, hizi tu kuku za kawaida.
Oh, iko na hiyo skin yake ni black.
Ziko na melanin, hizo vitu waga expert. Hata you guys ukipatikana kwa airport, ukitoka nazo. Yeah, inakuwa Peru ama ni Chile jo. Acha niangalie black chicken.
Oh, kwa hivyo si tulikuwa tunajitupa. Hiyo ng'ang'e nakugana nini ya black.
Yeah, jo, black chicken meat.
Ile nakugana ziko mingi hata hapa nje. Tulichinja tukashindwa kukula juu ilikuwa black.
Oh, ni Indonesia you guy. Unakuwaga na Indonesia jo. Ni yani kuku ni black, nyama ni black jo. Haujakubaliwa kutoka nazo kwa nchi. Yeah.
Oh, hiyo ni afya tupu.
Yeah, ni au zinakuwaga expert. Yeah, jo. Inakuwaga expert mbaya. Hujakubaliwa jo. Wewe ni kulia hapo na ubakishe hapo jo you guy.
Oh, hiyo basi nakwambia bado inakuwa na nyama ya black.
So maybe tutafute black market.
Yeah, jo. Hapo jo you guy. Kamarabu stock jo. Jikana kuanga na ile pouch jo.
Kale
Yeah. Ukipala jo kashaiva, unakakulaga tu pole pole. Inafika. Yeah. Siku ya mwisho ni unachiela tu akakapati jo iga inasukuma wiki. Keeping it organic iga. Mimi napatia content creators hapa content iga.
Keeping it local.
Yeah. Today. Yeah, you guys, today we are having the Nyayo Stadium meal. Sikia raya za Gor na AFC ziko, ona nyushana.
Raya zikitrain hapo pia una train.
Yeah, jo, cause tukule kile tunakula. Alafu unajua pia vile tumebonga juu ya cheating, kile tunasahau, some of the worst players waga madem. Ushanotice tukibonga juu ya players, so think juu ya dudes peke yake. Yeah, you guy. Lakini madem wanajuanga kucheza raya jo. Pataka jo dem jo yuko na four of you dudes jo. Wewe unajua unashinda kwa ni kwa nini jo hauitishagwi rent? And the rent is always paid. You get like, oh, my dad paid my rent. Then kuna siku moja anasahau out of nowhere, like, my dad is so useless. And nakunga, oh, shit. Yo, my dad is kumbe iwe dad ni raya fulani jo. Inalipaga rent lakini haijaiva sehemu nyeti. Then kuna wewe jo umeiva sehemu nyeti. Lakini unajua hata kama umeiva sehemu nyeti, hauwezi taka kujua mna share watu wengi. So juaga hivyo. Yeah. So musemaga lakini the easiest way jo kujua dem yako na kucheza. Itime unauliza like, baby, your birthday is coming along, so I have some plans for you. Like, no, I'll be going to see my aunt. Yeah. Yeah, so how are you going to spend your birthday? Like, no, no, but we'll do something after my birthday. You get that day. Yeah, on her birthday, you guys, she'll be in her birthday suit. You get somewhere else with a real dude. You get ile dude inampatiaga.
Celebrating her birth,
Oh,
Yeah.
eh?
kwa hivyo kwa hizi dudes nne kuna ile napata privilege ya birthday.
Sasa hiyo ni ile dude ya do. Ile dude hata itandikagi.
Oh.
Ile dude ikiingiaga pale inatandika kuziko na worries mingi. Unaona vile kwa tunasema unajua pia kucheza na sehemu nyeti ina depending like with your level of influence and level of wealth and wacheki. Kama for example, uko na company along inaitwa along the expressway. Wacheki. Hakuna vile utakuwa unachezesha sehemu nyeti kikiwa na protest. Utakuwa kwa remote uko like, what are they doing?
Hey.
This is reckless. Yeah. Shaji bado ukitumia terms kama, this is reckless.
Yeah.
Lakini kama ni sisi, you get time uko ndani, you get uko juu ya kazi.
Yeah. Yeah, you go, you are wrecking.
So hiyo ina matter jo. Yeah, so unapata hiyo dem yako iko in her birthday suit, you guy getting like 2 minutes of honest work. Sa shida ni raya do utandika kavu.
I'm okay.
Sa hiyo ndo aga shida jo. Unajua hivyo? So ikiwa niko na ugonjwa wa zinaa jo, you guy hauna bahati. Unaenda hapo umeipata. So madem pia huchezaga raya jo. Kusua si mtu ni maboy. Yeah, you guy. Ushachezwa na dem?
Ah, you guy. Mi hata sikuuliza you guy. Mi kutoka tu kitambo. Naambianga tu dem, najua uko na chali lakini nipe chance. Juu hutaki story mob. Unajua kuwa umesota na dem ako sawa.
Yeah.
Unajua tu kuna raha inamng'arisha.
Yeah. Yeah, kukosagi raya, you guy.
Na kukosagi, unajua kuna raha inamng'arisha. So unamwambia tu live. Wacha tukue mamanzi wawili. Akikujenga unanipatia hata ya macho.
Yeah.
Anakubali.
Okay.
Mm.
Yeah, okay, nasikia.
Mm.
Yeah, naona.
Yeah, I get like when you decide to just throw your masculinity through the window.
Madema wakatagi you guy.
Yeah, you guy, how do I oh poop? What's that? It's this dude's masculinity, you guy. Alafu I think pia imenikumbusha kuna time you guy, kuna time shai tutoleaga za ovyo vile ati huwezi cheat na demu walalo.
Ay, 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 yes. Mm. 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 Mm.
Ilikuwa gani hiyo ama?
Hey, you guy, mademu wale walikuwa wanajua blanda yao ni hiyo perfume you guy.
Mm, mm.
Ikikushika itoki jo.
Yeah.
Kwanza kama uko na bibi. Hey, you guy, uko kwa corridor jo. Wanafikiria kuna mwalalo anakam. Tuto tuko, hey, waria anakuja. You guy. Una knock mlango hivyo anakuuliza umetoka wapi?
Yeah.
Hmm? Eh.
Sasa nilikuwa Isili, kulikuwa kumejaa, nikaguzana na watu.
Eh. Kwa hivyo anakuuliza umetoka wapi? Hmm? Weka hizo nguo hapo, usiweke hizo nguo mahali pengine. Utasema shida iko wapi? Usikii hiyo marashi? Mm.
Sa prevention.
Lakini unajua nini?
Mm?
Kabla hata tupatie prevention yake, hii Isili unabonga juu yake ni ya kitambo.
Mm.
Mm.
Mi nimeenda kwa the present Isili.
Mm.
But we tupatie prevention yako, alafu niwaambie juu the present Isili, you
Ah.
Mm.
guy.
Mm.
Oh, ukidate demwala lo you guy.
Eh.
Awache tu buibui kwa mlango you guy.
Yeah.
Aingie tu akiwa ndede.
You guy na hiyo ni kitu haiwezekani tu.
You guy ni ndede.
You guy
Akanyaga tu mati ya mlango, please madam, buibui hapo please.
ndeze ni haram, you guy. Ama jua cheki, yeah? Ian, unajua kuna places za kuwa ndeve.
Eh. Mm.
Place kama Karen, kusika Karen kuna like dem anaingia kwa gate alafu kuna driveway.
Eh. Mm. Mm.
Mm. Half a kilometer.
Yeah?
Mm.
Yeah. Kwa hii raya ni ile gate ni ya chuma je.
Mm.
Iko kwa baro.
Si gate, mlango ni ya chuma.
Eh.
You guys unajua kuna tofauti.
Mlango.
Kuna gate alafu mlango.
Eh. Eh.
Lakini down in the ghetto inakuwa tu ni gate ni ya chuma. Cause nataka mwizi aji-announce.
Eh?
Unajua chuma inaga secrets.
Mm.
Eh.
Unajua unaweza fungua mlango ya mbao na silence.
Mm.
Mm.
Chuma inakuwa kacha kakang.
Kaka.
Yeah, you guys, so hapo demwala lojo by time kila mtu atakuwa amemwangalia tu.
Mm. Mm. You guy, towel ndo nampee. Eh, unamgie towel.
Yeah, you guy atakuwa anakupendaje?
Mm.
Si mwambie tu asitumie hiyo perfume jo.
Mm?
Mm.
Yeah, that's easier.
Oh. Hey, hiyo perfume lakini you never know you guy.
Saa nilikuwa nataka kuwachanua juu ya the present Isili.
Mm.
Mm.
Mi mwenyewe nime grow up Isich.
Mm.
Unajua hivyo, like I spent a significant part of life yangu Isich, eh?
Mm.
Na kitambo kulikuwa na hiyo perfume moja alikuwa na ing'ara. Siku hizi jo you get.
Mm.
Mm.
Cause unakumbuka war, I don't know time war ya nini ilianza, war ya Somalia,
Nasoma.
Mm.
but ilikuwa imechachisha kabisa hapa around 91.
Mm.
Mm.
So 91 wakaflood Isili, walikuwa na hii perfume moja, si ndio? Alafu wakapata visa za kwenda majuu. Hey, you guys, siku hizi unatembeaga Isili, you get.
Mm. Mm.
Ni maperfume za kifahari.
Mm.
Ukipata hizi na ile kupata ile perfume ya kitambo ya Isich si as common as kitambo.
Mm.
Mm.
Kitambo ulikuwa unatembea tu Isili, kuna hiyo harufu moja. Siku hizi tu you got.
Oh, siku hizi wamepata variety.
Cause check, hata mwambie gase ni vile ni expert, but some of the most beautiful apartments Kenya,
Mm.
Mm.
Isili na South C.
Mm.
Kwa nini? Juu ya mawalalo.
Mm.
Alienda majuu wakalan vitu. Cause shida jo ya raya zenyu jo Wasapere wanaendaga University of Massachusetts Boston.
Mm. Mm.
Anakuja jo bado anatengeneza window door window. You get window door window, John uliishi New York hii miaka yote jo.
You guy, kama hujui jo wasapere.
Yeah.
Raya unapata ameishi London for like 5 years. Na amekuwa kula githeri all through.
Yeah.
Mm.
Uko London.
Hawachagi mila. Ai.
Na huko sasa unatoa jiko wapi? Huko nyezi
You guy atapata jo.
Mm.
hawezi washa.
Usicheze na wasapere you guy. Wasapere wata.
Yota pressure cooker, you guy.
You guys jo za arrestiwa je.
Eh?
Yeah.
Utumie pressure cooker.
Mm.
You guys cause jiko na arrestiwa je.
Waja hawakunaga jiko London.
Europe haichekagi jo.
Eh?
Europe ikikam to stories za sijui forest preservation nini.
Ah.
US at least unza get away na kukatakata kuni ovyo ovyo ja.
Oh. Mm. Mm.
Mm.
Mm. Oh, kwa hivyo hakunaga chakuni ama nini?
You guys ukifika London the only kuni ni deki.
Eh.
You guys. Hakuna kuni ingine. Yeah. Unaingia zile za busi za tulipatia kuni. Na haikuwa bonoko.
Oh, ai, ai, ai.
You guys. Anacheza ni. Nilikuwa natakagi kujua tu.
Mm.
Alafu nakukapia, si wewe pia ndio unasema vile siku hizi mawalalo si ma foreigners.
Mm. Mm.
You guys siku hizi joma.
Sinakwambia jo.
Jo siku hizi si maforeign. Unajua kitambo wote walikuwa na accent.
Mm.
Wote walikuwa wametoka Somalia.
Yeah.
Hey, you guys unapata jo muhalalo jo. Ameingia kwa kibanda jo anakula ugali na omena jo. Unaweza kwa hey, huyu waria bwana anakula.
Si anjera.
Reko hapo foreigner ni nani you guy?
Yeah.
Ai, hakuna cha foreigner. Hey, siku hizi jo walisahau stories za foreign.
Yeah, kusikia kitambo alikuwa anachoma siku za bahari lake.
Kitambo walikuwa wanachoma hivi.
Yeah, pahali yake.
Kitambo walikuwa wanachoma, diet ilikuwa the same and then pia mavazi.
Yeah.
Juu pia siku hizi mademo wala lo wamechangamka. Unajua kitambo ilikuwa ni buibui. Siku hizi you guy. Ai.
Siku hizi naona kaka shape ndani ya buibui. Lakini sasa kitu moja fani na mimi ni sijaifikiria hata.
Mm. Mm. Ah, mimi sijawahi.
Unajua? Mi like mimi.
Kuna kakitu, okay, nikiona mi ni appreciate shape. Eh. Yeah, yeah.
Inaishi hapo jo. You get pale unajua hizi ma countries ni uko ukiangalia like original Muslim countries, kama kina Pakistan, dem waga anakuwa disowned by the family, you guy. Unajua like kuna a certain level of respect and whatever ile ma family za nini, unajua like Somali families hizo place on a girl's virginity nini, mpaka unafikiria udem nikimkatia ile pressure naenda kupatia budake si worth it.
Mm. Mm. Mm.
Wacha tu nikatie ude mwingine ule hakuna pressure.
Mm. Mm.
Yani budake, yeah.
Infidel.
Unajua kadem ka infidel you guy, hata ukatie budake atakuwa tu disappointed na inaishi hapo.
Eh.
Ingine jo budake anza kuwa disappointed na mwenyi wote wawili jo mnauma pamba jo.
Mm.
So sinaga shughuli.
Yeah.
You guy kuna rayaga sinaga mimi hata nipate demu walalo msupu aje waga namwangalia na inaishi hapo.
Mm. Hapo.
Siwezi dhubutu. Alafu unajua system yangu waga disciplined maya. Sinaga shughuli.
Mm-hmm. You guys, I think tuko like you guy.
Hata nione. Yeah.
Mi hata sijui advance, in my mind hata ukaniuliza ule dem wala lo nishaicheki msawa, nilishamdelete.
Yeah. Yeah. You guys see what?
Naenda history, unamuona, unaenda history, una delete.
Ah, ni vile basi wewe.
Hata hiyo street yenye tulipatana sitaki kurecord.
Ai. Nini, we bado uko era za buibui.
Mm.
Buibui ilishaekwa chini jo.
Yeah.
Siku hizi hakuna cha buibui.
Ndio nakwambia hata huyo ule.
Haga kanazungushwa TikTok you guy.
Si nakwambia huyo wa TikTok.
Somali Twitter, eh?
You guy huyo wa Somali huyo utapata ni wale wako majuu.
Eh. Eh.
Shachikigi. Yeah, Ian. Kuna wale wako majuu.
Mm.
Cause hata si Ian wanakuwaga hii area yangu. Hujai pitia kwa wale wanabongaga kila mia.
Ah, upo kilami you guy.
Kwa utafikiri uko Brooklyn jo.
Mm. Hapa saa 7 yo hali ya.
Wanakupita kwa like what's up yo? Yo where? Cause walikuwa majuu alafu wakakaa Kenya.
Mm.
So hao utapata sister yake yule yuko huko Minneapolis amekubaliwa once in a while kutingisha rasa ni.
Mm.
Lakini sasa mimi nakwambia wale original wa kutoka Som na Kenya.
Mm. Mm.
You guy ukithubutu jo. Hey, you guy unaweza toka mbio ingine jo.
Mm. Mm.
Toka Isili mbio jo. Hata kuona hapo pesha namba 4 na
Umepeleka kuni kwa like, ai, kwani umeamua kuniattack?
Ai, ai, ai.
Sikia Sikia. Ati umepeleka kuni na shida umeshinda umeamua kuniattack. Yeah. Nacheza.
Ai, lakini manze, lakini sengine ni unfair kwa mademu walalo.
Eh.
Ni unfair sana.
Yeah, kwa nini?
Unajua kuna ile stage yenye dem lazima aoneshane ako na figa.
Yeah.
Juu hatakuwa nayo forever. Si unaelewa?
You guy ni culture jo.
Sasa hao jo anajaribu jo kuwa na buibui ndogo imshike. Wapi jo you guy?
You guy.
Unakaona ndio kaaga kwa umbali kwa buibui juu ni ka buibui yenyewe si bigi. Amevaa ndogo, unajua anafaa kuvaa ile kiraya ka kanzu ile.
Yeah.
But
You guy ujaona salon, kuna time nilikuwa naangalia salon fulani ya madem wa Mawalalo. Achiki mamadha wanaingia na uko sure huu madha anaenda kutengeneza nywele iko beautiful.
Mm. Alafu ifuniki.
Na ile rai alafu aifunike na ile rai imetengenezewa nywele haita inotice. Wewe ushai notice hata dem yako kama ametengeneza nywele?
Zi.
Ushai notice unakuwa what's different about me? Unaanza kufikiria unajua hizi, alafu unajua nizajitetea zile, unajua siku hizi Ruto. Hii unajua naitetea gani?
Kuna
Unajua hizi taxes za Ruto na maandamano za Raila. Kichwa imejaa. You get mtu noticigi. Ushai notice?
Eh.
Mimi si noticigi ile time.
Mm.
Inaweza enda even like a whole week ndio nakam na notice.
Mm.
So unless aniambia I'm going to the salon, hiyo time ndo notice.
Mm.
So I try to imagine demu alalo jo ameenda ametengeneza nywele.
Mm.
Gana kuja jo time ya nini jo amevua jo ile raya hata ija notice. Kwa hata ile raya haja mimi nafikiria mwalalo oriji si ati iko pale kuimpress.
Eh.
Ile raya ni kutengeneza, tunatengeneza watoto tulala. Unajua hiyo? Unajua si sisi, ka infidel akataki kujua jo.
Eh. Mm.
Ka infidel jo naenda kulala hivi. Kametengeneza kame arch back yake kako, hey, what are you still doing?
Eh.
Hey, guy.
Ile ya mwala lo you guy inakuga ni tutengeze watoto.
Yeah, nanga.
Inakuga ni kutengeza watoto.
Hainanga pressure you guy.
Juu mimi naye sijapoa Eastleigh, but nilikuwa napita Eastleigh every day. Juu Eastleigh ilikuwa katikati ya mahali nilikuwa na chuo primo na Githare.
Yeah.
So lazima tupitie Eastleigh. You guy, watu husemaga Waafrika wako na family bigi bigi. You guy, mwale wako na mafamilia hapa nje.
Yeah, wale wachekagi. Yeah.
Unapata jo watu wamefatana.
Wakani stairs you guy.
Mm.
The Lord will
Jo ni stairs.
Mm.
provide literally.
Hmm?
Na funny enough, lakini unajua ile love wako nayo for each other, family will provide.
Mm.
Unapataga like if it's a rich family, wote wanasaidiana, huyu anawak na brother yake, huyu anawak na sister yake, so wanaend up nani.
Mm.
Ndio nafanyaga wanazaana jo, hawachekagi jo.
Mm.
Mm. You guy, jo. Hawa cheki jo.
Yeah, mi naweza sema, kuna kitu nishai predict Rayas kaniambia z.
Mm. Mm.
Predict jo by 2050 you get.
Mm.
Usipo lockdown nini inaitwa Northeastern, you get utakuwa president hii country you get.
Mm.
Mm.
Yeah. Kusta the only thing itawork kwa disadvantage yao
Eh.
Mm.
ni the religion part ile sasa the rest of Kenya inaweza gang up ndio kuwa stop.
Mm.
Mm.
Kwa sasa shida ni to end up tumepata president Msomali alafu akuwe na za ovyo, aanze zile za TikTok ikuwe banned
Mm. You know what?
Mm.
akama. So hiyo ndio kitu
Mm.
Mm.
itafanya watakuwa hard kufika hiyo the pinnacle ya nini.
Mm. Mm. Kama unajua nani alishai drop hizo nuggets, eh?
Mm. Nani?
Nani anaitwaje?
Ilikuwa Duale.
Duale.
Mm.
Kisema na nyinyi wasichana wetu mjifunike.
But hiyo alikuwa anabonga jua wasichana wa Somali jo.
Mm.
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 Oh, si wasichana wote.
Yeah, si wote jo.
Yeah, but
Juu hizi raya zetu jo. Hizi raya zetu jo, Wasapere, Waluya, Wajaka.
Yeah, wanataka kuanika.
Ah, you guy jo. Haga lazima ibembe kwa hewa.
mm.
Yeah, jo. You get unajua ni Duale kwa president leo aseme ati hakuna kuvaa nini?
Hata ni mm? Mm.
Hakuna kujianika kwa internet. Yule Njoki Murira jo anatoka from millionaire to broke.
So,
Stock market like
juu kama umenikumbusha hiyo story ya nini? Zanzibar.
yeah.
Mm.
Zanzibar sasa wewe unajua tukienda na wewe kamekunukia.
Mm.
Jo, you get umesikia jo Zanzibar jo hujakubaliwa kusuka nywele, si ndio?
Mm. Nimesikia.
So mimi nikienda Zanzibar, you get lazima niziachilie sasa ka dread jo.
Mm.
Ka Rastaman kabisa.
Mm.
Alafu sasa unajua siwezi hata nyoa ndevu, na make sure ndevu iko bigi.
Mm.
Alafu nimeziachilia, you get hata sijazifunga huku nyuma.
Mm. Mm.
Eh.
Mm.
Nimeziachilia hivi alafu.
Oh, hivyo hauna noma.
Yeah, you get wameban jo kunini jo
Mm.
Mm.
Oh.
kusuka nywele huko.
Mm.
Because kuna raya zinasuka.
Kwa wanaume peke yake ama pia
Kwa
Yeah,
madem?
wanaume.
wanaume. Because wanaume wanasuka nywele alafu
Oh. Mm.
Mm.
wanasukwa na wanaume wengine.
You guy jo.
Mm.
Kwani Zanzibar jo ameamuaje?
Yeah.
Mm.
Sehemu nyeti inatembea huko jo.
Yeah. Oh, kakamenuka mbaya.
Yeah, kamenuka jo.
Oh.
Yeah, jo.
Wa TZ vile wakati mwaheshimu kumbe pia wananukisha hivyo.
Mm.
You guy hakuna coastal towns.
In short, jua haizi perform huko.
Eh?
Jua.
Jua gamsa wa kusuka, eh.
Mm.
Itabidi achilie ile afro jo.
Mm.
Mm.
Yeah, jo. Yeah, tuendelee jo you guy.
Oh. Oh, mi najuaga wa TZ ni watu wa assalamu alaikum, alaikum salam.
Yeah, kwa nini mnashtuka? Si ndio hizo ndio sasa wanataka. Sasa shida hizi ma coastal towns zinakuwaga na a lot of foreign culture jo.
Mm.
So unapataga hata place ka Kenya, usoga, kuna usoga mob coast kushinda Nairobi.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Yeah. Kwa sababu raya zimekuja. Unajua life ni za kutandika jo mpaka utoe zile zetu za najua nataka ndio niishi vizuri itabidi nisikae vizuri.
Mm.
Yeah. You unacheza. You unacheza ni.
Eh.
You guy kuna raya iko ready to push your ish in. Yeah, you guy. Unakuwa jo uko constipated si juu ya chakula.
Mm.
Eh.
Mm.
Jishonde iko inatry kutoka ikarudi. Just, you guy, cause na si wewe ndio scientist.
Eh.
But na assume vile dishi inatengenezwa.
Mm.
Waka lazima shonde na sasa ipushiwe ndio ikuwe ready kuwa delivered you guy.
Mm.
Mhm.
Raya imeingia imeirudisha huko. You go back.
You guy, ni kiraya.
Yeah. Kashonde inateta I have rights. Cheza nini? So tukitoka hapo jo, wacha tubonge juu ya kitu moja ili trend last week, eh?
Ay, ay. Eh. Mm. Mm.
So story ilikuwa ni jua. Kuna hii performance moja ili happen ya Njugush. Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.